Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii tutaangazia matukio mbalimbali ya Yanga Sports Club, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi Disemba 16. Afisa habari wa klabu ya Wananchi Ali Kamwe ameeleza namna anavyotazama mchezo huo. Pia utafahamu alichozungumza meneja wa timu Walter Harrison, wachezaji pamoja na mitazamo ya mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo. Vile vile tutaangazia uzinduzi wa tawi la Yanga Mlandege.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Klabu ya Yanga inatarajia kucheza mchezo wake wa mzunguko wa 10 ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar Disemba 10 kwenye uwanja wa Azam Complex. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe alitembelea kambini Avic Town kujionea mazoezi ya kikosi cha wananchi, na hapa anaeleza namna maandalizi yalivyo kuelekea mchezo huo.
Unajua, ukiangalia Yanga ni kama unaangalia movie fulani hivi ya Hollywood classic. Kwa hiyo nilikuwa napata burudani namna ambavyo nimeona spirit ya wachezaji leo, technical staff, kila mtu amekuwa engaged kwenye training ya leo na kila mtu anafurahia kile ambacho kinafanyika hapa Avic Town. Nimeona kuna wachezaji ambao mashabiki wamekuwa wakiwaulizia sana mitandaoni, wako wapi, wako wapi, wana enjoy game yao hapa, waendelea kumconvince mwalimu kwamba tunahitaji muda wa kucheza, tunahitaji. Unajua mchezaji hutakiwi kuomba muda wa kucheza Instagram au uombe muda wa kucheza kwenye vikao. Unamshawishi mwalimu hapa kwenye pitch kwamba mimi naomba na dakika zangu za kucheza. Kwa hiyo sisi kama upande wa viongozi tukija kwenye training kama hivi huwa tuna study vitu hivyo, wachezaji wako na mood gani, wachezaji wana furaha kubwa na kila mtu anapambana kuonyesha mwalimu kwamba nipe dakika nicheze. Kwa hiyo naamini mechi ya Mtibwa siku ya Jumamosi inshallah itakuwa moja ya mechi nzuri sana pale. Na Azam Complex mara zote Yanga ikifika huwa inakwenda kupeleka burudani. Inakwenda nasema ni zaidi ya football. Yanga inapeleka burudani Azam Complex. Saa 12:30 mwananchi ndo mbungi itaanza. Kwa bidi uwai, saa 10:10 ile umemaliza shughuli zako, njoo Azam Complex, kuna burudani imeandaliwa kwa ajili yako. Mtibwa nimerudia kusema mara kwa mara ni timu nzuri, lakini wanakutana na klabu kubwa sasa, klabu ambayo ina quality kubwa na tunahitaji hizi alama tatu kwenye kufunga mwaka kwa furaha kubwa. Nataka tushinde kila mechi hapa ikiwezekana inshallah. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki wa Young Africans Jumamosi Azam Complex. Kuna burudani ambayo inaandaliwa hapa, inahamishiwa pale. Kwa hiyo kama mchezaji unakuja kucheza na Yanga, labda ikatokea bahati mbaya, una matatizo labda ya kizunguzungu, una tatizo ya kichwa kinauma, miguu labda haina nguvu, mwambie mwalimu asikupange. Kwa sababu utapigwa kwenye utatoa utoi, alafu mwisho wa siku utaanguka. Yani watu wanajifunza hapa kiroho mbaya, yani ta ta ta. Unaona namna pasi ilipotea na mwalimu ameendelea kusisitiza hata mpira wa kurushwa hataki kuona Jumamosi. Yaani mchezo huu tu wa kutoa watoe wao. Yani sisi pasi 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 goli. Pasi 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 goli. Pasi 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 goli. Ndio kinachoandaliwa Jumamosi. Tunaamini sisi malengo yetu ni kupata pointi 3, mpira mzuri na magoli mengi. Hiyo sasa ndio falsafa ya Master Gamondi. Good football, 3 points and
Many goals. Tak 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 tak.
ta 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 ta, you know, da na na sugar boy na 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 skudu da. Yani hapa anaanza kusisitiza, naomba sasa tupate vitu. Kwa hiyo unapigwa nyingi, mpira mwingi, tunaokota pointi 3. Maandalizi mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri. Niliwaambia toka kipindi cha nyuma sisi hatu focus na kujiandaa na mchezo mmoja peke yake. Tunafanya maandalizi ya Disemba yote kujaribu kuangalia tunatengenezaje fitness ya wachezaji wetu waweze kumudu mikiki mikiki ya ratiba ngumu ambayo tuko nayo. Lakini mechi yetu ya kwanza kwenye mwezi huu Disemba, kwa maana inayofuatia, Ni mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo itachezwa pale Azam Complex siku ya Jumamosi saa 12:30. Tayari viingilio vimeshatangazwa, ni VIP A kwa 20,000, VIP B kwa shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Viingilio rafiki ambavyo tunaamini kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa Young Africans ataweza kuvimudu na kuja Azam Complex kuhakikisha anaiunga mkono timu yake. Hapa tulipofika sasa hivi tunahitaji kila mtu a play part yake. Tunavyolaumu wachezaji waweze kucheza kwa bidii, waweze kupata matokeo, tunavyolaumu benchi la ufundi, tunavyolaumu viongozi, na sisi mashabiki tukumbuke kuplay part yetu, kwa maana ya kuja viwanjani kuisupport klabu yetu. Ili sasa wewe play part yako uweze kuangalia mwenzako amefanyaje. Huwezi kuwa unakaa nyumbani una chat kwenye magrupu ya WhatsApp, kazi yako kubwa wewe ni kulaumu tu, lakini wewe play part yako kuja viwanjani. Kwa hiyo tunaamini kuanzia mechi ya Mtibwa Sugar kila mwana Yanga anatambua ugumu wa fixture ambayo tuko nayo. Sasa tuanze mkakati wa kuhakikisha tunakwenda kuvuna point kwenye kila mchezo ambao tunacheza.
Klabu ya Yanga imeendelea kutanua wigo kwa kuongeza wanachama na mashabiki ndani ya klabu hiyo. Huu hapa uzinduzi wa tawi la Yanga Mlandege, ambapo ulihudhuriwa na timu nzima ya habari ya klabu hiyo ikiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe.
Mimi naweza kusema ni mwanzilishi pamoja na wenzangu. Tumeanzisha kwa shida, tumepambana kwa shida, tumefanya kila jambo linalowezekana. Ali Shaban Kamwe, taarifa zako nilizosikia kama wewe unataka kuja Mwandege, mimi binafsi sikulala. Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu, usingizi na upata baada ya dakika 10 10 kwa siku. Kukufikiria wewe utakuja hauji. Kwa nini naufikiria? Naufikiria kwa sababu kuna baadhi ya watu wasioipenda Yanga, wale wa upande wa kushoto waliahidi wanauza chips, sijui wanauza nini, walisema kuwa hali Kamwe Mwandege basi uvunje makabati yetu ya chips. Kwa kutekeleza hili, kwa sababu ni ahadi, kwa sababu mimi ahadi zangu hazipingiki. Baada ya kumpiga mtu goli 5, nilinunua kreti 12 za soda niliwapelekea wana Simba pale, taarifa zipo. Na mimi nitatekeleza ahadi hii ya kuvunja makabati yao ya chips, kwa sababu Ali Kamwe umefika.
Viongozi wangu wa kanda wa klabu ya Young Africans, waratibu mbalimbali, wenye viti wa matawi, na wasalimu kwa jina la Yanga. Hapana, hiyo ndo yenyewe. Na wasalimu kwa jina la Yanga. Inshallah tano zitaendelea. Binafsi nina furaha kubwa sana kufika hapa leo. Nina furaha kubwa sana na nitawaambia ni kwa nini. Wakati ndugu yangu Jecha ananiambia kuna tawi liko Mwandege, unatakiwa uende ukalitembelee, uende tukazindue lile tawi. Tuna ofisi za tawi tunataka tujenge. Vitu vingi sana inieleza Bwana Jecha. Na anajua kwenye ofisi yake mezani mwake kuna matawi zaidi ya 1000. Wanachama kama sisi wanaomba uongozi wa makao makuu uende ukayatembelee. Wakati ananifuata alikuwa anajua kuna ugumu ataupata mimi kuja hapa. Lakini nikamwambia ndugu yangu Jecha, pamoja na yote, Mwandege mimi ni nyumbani. Hili watu wanaweza wasielewe, lakini mimi nimeishi hapa Mwandege mwaka 2013 12 kama sikosei, nimewahi kuishi hapa Mwandege. Kwa hiyo leo sijakuja kuzindua tawi, nimekuja wapi? Asanteni sana kwa kunikaribisha nyumbani ndugu zangu. Lakini furaha ya pili ambayo imenifanya nije hapa ni umoja ambao Bwana Jecha inieleza mko nao upande wa huku. Hapa naambiwa sio tu watu wa Mwandege wapo, lakini matawi mbalimbali mmeweza kuhamasishana, mmekuja kuungana na tawi hili kwenye kulizindua. Kwa hili tujipigieni makofi sana. Huu ni mfano ambao inabidi tuondoke nao kama makao makuu kwenda kuwaambia wanachama wengine.
Sifa ya kuijenga Yanga yenye nguvu kwanza ni Yanga kuwa moja. Hatuwezi kuwa timu yenye nguvu kama matawi yako mbalimbali. Matawi yakiwa pamoja, tukisapotiana pamoja na nguvu ikawa moja, ndio tunaitengeneza Yanga moja yenye nguvu. Kwa hiyo hapa leo tumetengeneza mfano ambao wote inabidi tuuige. Lazima ifike siku kila mwana Yanga kutoka Mwandege awe na kadi yake ya wanachama. Hii ndiyo heshima kubwa ya klabu yetu. Si mnaona haya mashindano ambayo tunacheza haya? Yule mchezaji anaitwa Pacome yule. Makofi kwanza kwa Pacome. Yule mchezaji anaitwa Pacome yule. Kadri anavyozidi kufanya vizuri, lazima tuelezane ukweli hapa, sababu tuko wenyewe hapa. Kadri Pacome anavyozidi kufanya vizuri, ndio watu wenye tamaa wanazidi kumsogelea. Na watu wenye tamaa hawamsogelei tu hivi hivi kwa maneno, watamsogelea na fungu kubwa la fedha mkononi. Kwa hiyo wakati anatufurahisha, hofu yangu na hofu ambayo wanayanga mko nayo yatajirudia yale yale ya Fiston Mayele. Sasa sisi tushavuka level za kuwa klabu nyonge. Hatuwezi kila siku tunatengeneza wachezaji wazuri, wanafanya vizuri, alafu anakuja mtu anamchukua mchezaji wetu mzuri. Hili jambo lazima lituume. Na likishatuuma, maana yake twende tuipe nguvu ya kiuchumi klabu yetu. Tukishajisajili wote, tukalipa ada zetu, maana yake hata akija klabu yoyote kubwa Afrika, Pacome atawaambia mnanipa shingapi, ila hiyo tayari Yanga wako nayo. Hawezi kuondoka.
Meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison sambamba na wachezaji wa klabu hiyo wamezungumzia maandalizi yao kuelekea kuwavaa Mtibwa Sugar, ambapo wameeleza umuhimu wa mchezo huo kwao ili kuendelea kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi.
Maandalizi yanaendelea vizuri baada ya mchezo wetu wa ligi ya mabingwa dhidi ya Medeama ambao ulifanyika katika mji wa Kumasi, sare ya goli 1-1. Tumerejea na tunajiandaa na mchezo wetu dhidi ya Mtibwa, mchezo ambao ni muhimu kama ambavyo unajua, michuano ambayo tupo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tiketi yake tumeipata baada ya kuchukua ligi kuu. Kwa hiyo tunarudi huku kuanza kutafuta tiketi ya kushiriki michuano hiyo kwa msimu ambao unakuja. Maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Full squad iko mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo husika. Najua kunaweza kukawa na maoni tofauti au muono tofauti kulingana na aina ya mpinzani ambayo tunakutana nayo kwa jinsi ambavyo wafanyi vizuri kwenye ligi, lakini kwetu tunamheshimu kila mtu ambaye tunakutana naye, na watu wanaweza wakaona Mtibwa hawajapata matokeo mazuri na wako mkiani kwenye ligi, lakini ni moja ya timu bora na tutahakikisha kwamba tunawapa heshima yao, lakini tunaenda tukiwa tunacheza na kwa ubora wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupata point tatu ambazo zitatuweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kutetea kombe letu msimu huu. Ni vizuri kuwa na michezo kama huu kulingana na umbali wa siku zenyewe za mchezo wa ligi ya mabingwa, na naamini utakuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo, lakini sio kwamba ni aina ya kipimo sahihi kuelekea huko. Ni mchezo mzuri ambao tunaamini unaweza ukawa ni moja ya sehemu ya maandalizi yetu ya kuelekea mchezo unaofuata wa marudiano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Medeama. Kikubwa ambacho sisi tunakiangalia ni malengo ya kuweza kupata point tatu. Zitapatikanaje kulingana na kwa magoli mangapi? Hiyo ni kazi ambayo inabaki kwa kocha na wachezaji kuona nini ambacho watakifanya kuhakikisha kwamba point tatu hizo zinapatikana kwa njia ambayo wao watakuwa wamejiandaa nayo. So kikubwa sisi tunachokihitaji ni point tatu, regardless zitakuwa ni magoli 5, goli 1, goli 4 au ngapi. Tunazitaka point tatu za Mtibwa. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunajiweka vizuri kabla ya kucheza mchezo wetu wa marudiano wa ligi ya mabingwa dhidi ya Medeama. Kikubwa kama ambavyo tumekuwa kila wakati tukiwa tunaweza kudeliver kwa mashabiki wetu, ndicho ambacho tunaenda kukifanya pia wakati huu. Tunawataka waje kwa wingi uwanjani, waje watupe support kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwa nyakati zote ndani na nje ya Tanzania. So this time around pia tunawahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu kuweza kupata point dhidi ya Mtibwa kabla ya kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Medeama. So wajitokeze kwa wingi, sisi tunafanya kazi nyuma ya pazia huku na kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuwapa furaha kwenye mchezo husika.
Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu Kama ulivyoongea hapo mwanzo kwamba hawana vipindi vizuri vya matokeo. Kwa hiyo watajitahidi juu chini kuweza kupata matokeo katika mchezo huu ili kujiweka katika nafasi nzuri katika ligi. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi, mchezo mgumu na tunawaheshimu Mtibwa. Hizi ni riadha ambazo watu wanakimbia kwenda kutafuta ubingwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kushinda kwa sababu endapo utasare au kufungwa haitotoka katika nafasi nzuri kwenda kuwania ubingwa wa ligi. Mashabiki wa Yanga nisiwaambie, lakini kuwahimiza kwa sababu ni kawaida yao mashabiki wa Yanga bwana, siku zote wanapocheza timu yao huwaga wanajitokeza kwa wingi sana, wanaipenda sana timu yao na ndo nahisi ndo chachu kubwa ya sisi kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu hujitokeza kwa wingi na sisi hutupa nguvu ya kufanya vizuri katika michezo yetu.
It's a much anticipated game. Coming from an international, and we are contesting and defending the league title.
Ni mchezo usiotabirika. Unajua, kutoka katika michezo ya kimataifa, nafikiri wachezaji wanajua wajibu wao.
So we have to keep on going.
Tunaelewa nini kilicho mbele yetu na tunapambania kuleta ubingwa wa ligi.
Well, look, I think a team that comes up against Young Africans is different encounter, but we try and it's not going to be
Tunatakiwa kusonga mbele na kushinda michezo. Nafikiri hilo ni jambo muhimu zaidi. Tazama, nafikiri kila timu inayocheza na Yanga haiji kinyonge. Wanajaribu kuonyesha walichonacho.
we always challenge ourselves at the top, but the big teams,
Hauendi kuwa mchezo mwepesi. Huwa tunajipa changamoto wenyewe za kupambana kuwa kileleni. Unajua timu kubwa siku zote lazima ionyeshe uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunatazamia kupata matokeo siku hiyo.
we focus on ourselves and get the results. I think the coach has harder,
Nafikiri mwalimu amejaribu sana kuinoa vyema timu yetu. Unajua nimekuwa nje kwa majeraha na sasa nimerejea na pambana kusubiria nafasi yangu tena.
out back. I've been out on an injury. Now I'm coming back and I'm just working hard and and then back on the
Ninarejea uwanjani na kuendelea kusaidia timu. Tunaomba mashabiki waje na wawe wachezaji wetu wa 12, watusapoti na tunawaahidi kuwapa matokeo mazuri na mchezo mzuri siku hiyo.
put my shoulder on the wheel to the games. Our supporting us, and we promise to bring them great joy, great happiness and good results on the days.
Baada ya kumaliza mashindano ya klabu bingwa, then tunarudi sasa kujiandaa katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa ligi kuu. Of course maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na technical bench wanahakikisha kwamba tunakuwa vizuri, wanatuandaa vizuri. Kikubwa ni kupata matokeo katika mchezo huo. Ukizingatia wenzetu wameendelea kucheza na wanazidi kupata matokeo, wanazidi kutusogelea. Kwa hiyo tunalifahamu hilo na sisi kama wachezaji of course focus yetu ipo kubwa sana na hisi tutapambana kwa nguvu na kujituma ili tupate matokeo, tuendelee kusonga mbele. Of course kilichokuwa mbele yetu kwenye maandalizi ya mchezo kitafuata kwenye maandalizi ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo of course kwa Mtibwa ni timu kubwa, sio kwamba ni timu ndogo, na of course ipo kwenye Premier League. Naweza nikasema ni kipimo ambacho kinafaa. Lakini pia hata kama sio kipimo, lakini focus yetu ipo katika NBC Premier League kwa sababu ndo ratiba iliyopo, then tunasonga mbele katika mechi ya kimataifa. Na hii ni kipimo cha kutosha. Kikubwa wao ndo wanakuwaga nguvu yetu nyingine ya kutupa support kwa asilimia kubwa sana kupata matokeo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa, then wao wakitushangilia, wakitupa support yao kubwa, na sisi tunajituma tupate matokeo katika mchezo wetu huo, then tujiandae katika mchezo unaofuata. Na hisi wao wana advantage kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi, waje kwa wingi na sisi tutawapa furaha ambayo kila siku wanaipata.
Tuko vizuri ukizingatia ni mashindano mengine ambayo bado tunahitaji kutetea ubingwa wetu ambao tulichukua msimu uliopita. Kwa sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo. Ugumu upo katika kila mchezo kwa sababu kila timu mtu unakutana nayo imejiandaa na inataka matokeo. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mgumu, isitoshe ukiangalia Mtibwa hawana mechi nzuri za nyuma, kwa hiyo lazima watapambana nao ili kuweza kupata pointi katika mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji nasi pia tutapambana ili kuweza kujipambania kuweza kuongoza kundi letu. Yeah, tunaweza kutumia kwa sababu unajua hata tunapopata matokeo ina maana inatupa morali katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kupata matokeo mazuri. Kikubwa tunawaahidi ushindi, lakini yote kwa yote tunawaomba wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi kuja kutupa support vijana wao, na tunaamini tutawapa furaha katika mchezo huo.
Tuhitimishe Yanga TV kwa kutazama tambo za mashabiki kuelekea kuwavaa Mtibwa Sugar. Wenyewe wanasema kipigo kipo pale pale.
Hiyo gemu itakuwa nzuri sana. Sio kwamba tusiwaheshimu Mtibwa. Mtibwa tunawaheshimu kwa sababu wana kocha mzuri ambaye anaitwa Zuberi Katwila. Zuberi Katwila alishawahi kufundisha EF, ambayo EF kwetu sisi kama tumeipa laana vile. EF kwetu sisi kama tumeipa laana. Yaani hii hapa mpaka washuke. Gemu na Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi itakuwa gemu nzuri zaidi. Nachoomba wanachama wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, jitahidini tutoke kwa wingi hapa. Hii tumesimama wiki kadhaa hizi ambayo tulikuwa tumesimama kwenye ligi, tulikuwa tupo kimataifa zaidi. Lakini nachozungumzia kwa upande mmoja au mwingine, kuna mtoto, tuseme sio mtoto, ni mjukuu wetu ameshika pale juu pale. Huyo mjukuu anajiona saizi kashakuwa, lakini wakubwa bado tupo nyuma yake huko.
Ile nafasi yeye kaikamata kwa muda na tunarudi tena kama kawaida. Sisi hatuna mbambamba. Yanga hii hapa hii. Yanga pakoni. Bado kwanza. Kuna yule ambao kuna kocha mmoja alishindwa kuwaelekeza wachezaji wao vizuri, naona walikuwa hawamuelewi vizuri mpaka akaambia fanyeni hivi, mkabeni yule pale huyu. Wakatoka pale wakaenda, lakini hawakufanya lolote na kipigo walikipata pale pale.
Bwana, kuelekea mechi ya Mtibwa, bwana, nasema ni mechi itakuwa ni fresh sana na nina imani Yanga tutashinda kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri, tunakiamini kikosi chetu. Sawa, Mtibwa ni wazuri, hatusemi kwamba ni wabaya, ila wako kwenye mlongo ule ule wa tano. Tulikuwa tumesimamisha mlongo wa tano kwa sababu ya kimataifa. Unajua kimataifa ukimpiga mtu tano inaonekana kama umetengeneza mishemishe, lakini hapa kibongo bongo wanakuja kwenye ile ile tano tano. Mimi naambia waje kwa wingi kwa sababu Chamazi sio mkoani, Chamazi ni hapo tu. Na uwanja wa Chamazi wanafika kipindi mpaka tuwafungie Yanga nini wasije. Maana uwanja tunaojaza ndani na nje. Mimi nina imani hiyo. Waje kwa wingi tujazane.
Kuelekea mechi yetu tarehe 16 dhidi ya Mtibwa, mimi niseme tu kwanza tumeimisi ligi, lakini pili tumeimisi nafasi yetu kwa sababu tushazoea sisi kwa kileleni. Kwa hiyo kitendo cha kuwa nafasi ya tatu pale kwa michezo pungufu tumeimisi. Kwa hiyo ni mechi pekee ambayo itakayotufanya sisi turudi kileleni, lakini tuwaambie tu ndugu zetu Mtibwa tumeimisi ushindi. Tunataka, kwa hiyo hamna cha kutuambia sisi zaidi ya kipigo tu, kuendeleza kipigo, kuitengeneza heshima yetu na kuisimamisha heshima yetu ibaki kuwa vile vile kama Young Africans. Wananchi mufike kwa wingi siku ya hiyo tarehe 16 dhidi ya Mtibwa, tuje kuilaki timu yetu kama kawaida yetu ili kuonyesha umoja wetu na mshikamano wetu dhidi ya timu yetu, lakini tuje kukibaka kile kiwanja kama tulivyozoea kukibaka siku zote.
Sisi kama wanachama na viongozi wa matawi tumejipanga hii mechi kwa ajili ya kushinda, kwa sababu tumekaa muda mrefu sana hatujacheza ligi, tulikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, ila tumerudi kwa sababu huu ni msimu wa sikukuu umeanza upya. Jumamosi sikukuu nyingine inakuja. Na unajua unapocheza Yanga na kwa siku hiyo ni sikukuu, hamna kazi vile. Kwa hiyo sikukuu ndio ishafika. Kwa hiyo sisi hapa ni burudani tu, kwa sababu sisi kushinda kwetu ni kawaida, kwa sababu sisi kuna watu wanaongoza ligi, kwa sababu akili yetu sisi tukatoka sehemu, kwa sababu hatujazoea kukaa chini sisi, tumezoea kukaa juu tu. Kwa hiyo akili yetu hivi kurudi sehemu yetu tuliokuwepo. Kwa hiyo tunaanza na Mtibwa na tukofuatia nao tunamalizana nao, kwa sababu kufunga Mtibwa ni kawaida. Yaani haina kujificha. Kweli muheshimu mpinzani wako, hakuna angalia kucheza na nani, kwa sababu ashakula watu tano huko. Sababu naye Mtibwa atakuja kutuzuia sisi. Kuna mtu kala tano ambaye ni mkubwa kushinda Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa kufungwa ni kawaida. Yaani hicho kitu hakina mjadala yani. Lazima atakutana nazo tu. Kama ni tano, sita za kutosha tu. Ushindi uko kwetu pale pale.
Kuhusu mechi ya Mtibwa na Yanga, hiyo mechi ishakwisha kabisa, mpaka leo hatuzungumzi chochote. Kwa sababu sisi mnara hatujafungua pale Azam Complex. Ule mnara wa 5G ndio haujafunguliwa ule mnara. Kwa sababu gani? Tunajua pale Azam kwa kutumia sika uibia password sika ipata wapi si password ya pale. Mimi kapiga watu tano tano sika tuibia vipi? Inawezekana sisi tunapeleka mahakamani bado password yetu nani katoa siri ya password? Ile password ya tano tano kaitoa vipi pale password? Kwa hiyo sisi pale Mtibwa Jumamosi ajiandae kisaikolojia, sisi tunapambana naye, atakuja pale anakubana naye goli zake tano anaondoka, kwa sababu sisi tumeshazoea kukaa pale juu pale kileleni. Kwa tushazoea. Kwa hiyo sisi yeye katangulia tu kidogo, anajisifu ya mechi 12 siku 13 ana pointi 20, sisi mechi 9 pointi 24. Kwa hiyo sisi tushinda mechi mbili, tunakaa pale tuna burudani, tunakusubiza kimataifa, tuongoze ligi. Basi haina shida yoyote. Siku ya Jumamosi basi tuandae tu Mtibwa kwamba waje pale Katwila, sidhani kama Mbeya nene wale kule Mbalale. Hapa sio Mbalale hapa. Hapa sio Mbalale. Hapa Azam Complex Jumamosi, hapa sio Mbalale. Ajiandae kisaikolojia, wasibije kumtimua tena. Maana siku katufunga sisi sio mikwaju ya Mtibwa. Sasa hapa sisi magoli yanamuhusu siku ya Jumatano, Jumamosi, na wanachama washabiki tunaenda kwa wingi, tumeshajiandaa. Hapa Kitawe gerezani hapa gari nyingi tutazitoa, tutazipeleka pale. Uwanja ule lazima tutahakikisha tunaujaza, watu wote wa Dar es Salaam tutasujudia pale, kwa sababu kama sikukuu, kama tukio mwenzangu alivyoongea, hii ni sikukuu. Jumamosi ni sikukuu, naniu Mtibwa ajiandae kisaikolojia.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Tukutane kwenye makala ijayo ya Yanga TV.